Mkubali, lakini sasa hivi kuna vitu viwili ameviona kwa Mukwala na ameanza kumkubali, na Simba Sports Club watatinga nusu finali. Yeye kama Feruzi amekiri watawasaidia wachezaji wao waweze
Kuna kitu nataka nimsaidie huyu ndugu yangu, sio kama anamkubali Mukwala, hapana, bado anamkataa, lakini kutokana na ndo mali alionayo sasa hivi. Yaani unadhani huyu sasa hivi awekewe Mukwala na Dube ataondoka na Mukwala? Ila sasa ndo hali aliye naye. Sasa ukimwekea Mukwala na Ateba lazima atasema Mukwala kwa sababu anamuona ndo anafanya kitu. Lakini huyu hapa ndo ukimpa maiki, umwekee Mzize, umwekee Dube, ukimwekea nao Mukwala, Mukwala hawezi kuchukua. Lakini sasa ndo alicho nacho, achukue, achague nani? Yaani sasa hivi umemuuliza, sio kama anamkubali. Mimi na hakika hata ukimpelekea maiki, sio kama anamkubali sana Mukwala. Sasa umemwambia Mukwala na Ateba atasema nani? Hata mimi pia Steka Simba ninavyosema Mukwala sio kama anajua. Na ninavyosema Mukwala namtetea kwa sababu namlinganisha Mukwala na Ateba. Si unanielewa? Kwa Mukwala ni beta za Ateba kwa sasa. Ila Mukwala alivyokuja confidence ilikuwa hamna. Ila kwa sasa hivi anachokifanya anakifanya bora zaidi ya Ateba. Lakini ukiniambia kwa Simba jinsi ilivyo, haistahili wale masteka wote wawili bado hawana uwezo wa kucheza pale. Lakini kwa sasa hivi kwa masteka walionao ni bora kwanza na Mukwala kuliko Ateba. Kwa sababu Ateba hakupi chochote uwanjani. Yaani sijui, sijajua yule kocha anamng'ang'ania yule jamaa kwa kazi gani. Sijui labda kama ni maelekezo ya viongozi, lakini kwa sasa hivi ukiweka Mukwala na Ateba ni bora Mukwala, lakini ukizungumzia kwa Simba bado hawastahili kuwa na striker yote kati ya wale, bado uwezo mdogo kuliko Simba Sports.
Kwa dirisha kubwa msimu ujao inabidi waingie sokoni.
Wakitaka kucompete na sisi Yanga, hawaachane na wale watu kaka. Kwa sababu huyo Ateba nayekwambia mimi naenda kwenye dabi, alikwambia mimi Yanga nawafunga, mimi Yanga nawafunga. Ile game ya dabi sisi wale tunawafunga wale pale Taifa. Ile Ateba ile kwenda kukosa, sio ilikuwa bahati mbaya. Ile Baka na Jobu walisema sisi wewe kukuzuia utasema tumekupiga pini watu wawili. Mali hiyo hapo, nenda wewe na Diarra muwe wawili. Yaani ile ilikuwa maksudi kumuonyesha kuwa wewe sisi hata tukitoka uwanjani ubaki na golikipa huwezi kufanya lolote. Yeye na Diarra, yani yule alimfanyia maksudi kwamba wewe tukikupiga pini watu wawili utasema sisi tumekubana sana. Mali hiyo hapo, kakutana na mwamba. Ile mzee, yale yalikuwa sio masiala. Siku ile Diarra anakuja alifanya mazoezi kwenye ice, yani alishuka uwanja wa ndege, wamelaza siti ya ice, wanamrushia mpira, analala kwenye siti anadaka. Na alifanya yale mazoezi kwa clip ya Ateba. Unajua Ateba kwenye mazoezi alisema mimi Yanga nawafunga. Yaani.